Karibu sana katika sehemu ya 8 simulizi wa Dada Mapacha, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Thomas alikuwa ameingia katika ile hoteli na anapewa taarifa kwamba kuna mtu alikuwa amezimia katika hoteli yake. Na baada ya kuulizia ulizia akaja kujua kwamba alikuwa ni Nixon. Meneja alikuwa anamfahamu vyema kabisa mtu wa kuitwa Nixon. Na ndipo alipouliza Nixon, ndio tena shukuru Mungu maana sisi ndo ambaye amemsaidia yule kaka. Tulimwacha akiwa naye tu ndani, nadhani alikuwa naye tu mpaka atakapokuwa alizinduka na kwa sasa atakuwa yuko vizuri. Thomas kusikia vile alishtuka kwanza. Je, nini kiliendelea? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Feti Lucas, mimi director wewe ni kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini inapatikana yote mpaka mwisho kabisa ndani ya S Mix App. Tunaendelea na sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Jibu ile kwa Thomas ni kwamba lilimkosesha raha hasa alipokuwa anasikia kwamba alikuwa na Sesi mule ndani. Vipi meneja, uko sawa? Naona kabisa umekaa kimya tu baada ya kukuambia hivyo. Hamna kawaida. Kawaida mbona? Okay sawa, endelea tu kazi yako eh. Thomas aliondoka. Tukirudi kule kwa Nelson na Serena wakiwa bado wako ndani ya gari. Kikweli Serena, naona kwamba hii kazi sijapendezwa nayo kabisa. Ni kazi ambayo mimi nimeona kwamba inanifaa tu kwa sasa. Wewe usiwe na shaka kabisa juu ya hili. Alafu vipi lakini huko nyumbani wote wazima? Ya, wote wazima. Vero naye hajambo, ila kwa sasa hivi yupo kwenye harakati za kwenda chuo kikuu. Nadhani kwamba matokeo yao tu ya kidato cha 6 yameshatoka tayari. Ha, naye amefaulu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, mdogo amefaulu. Basi utampa tu hongera zangu tu, ila tusiongee sana. Si unaona kwamba nilikuwa niko namalizia kazi ya kuosha vyombo pale kwa sasa hivi. Wewe ni Nelson. Naona kama unanifukuza Serena, mimi si nimekuja kukuona. Ni sawa, ila kwa muda huu auruhusu, naomba tu uende tu na tutawasiliana eh. Bado sijajua ukitoka hapa kazini unaenda kukaa wapi. Nimekodi chumba kwenye moja kati ya guest kule kule maeneo ya makumbusho. Kwa hiyo unakaa guest? Ndio. Okay sawa, nikutakie siku njema na pia naomba nikupatie hichi kiasi cha hela kwa matumizi yako tu madogo madogo. Amini kwamba mambo yatakuwa sawa tu na utarudi nyumbani tena. Basi baada ya maongezi yale, Serena alionekana kushuka ndani ya gari na Nelson aliondoka na gari lake. Serena alirudi kwenye kazi yake na kuendelea na kazi. Kule kwa Sesi naye akiwa yupo kwenye kazi ya kupelekea wateja chakula, ilikuwa ni kazi yake, na hata kwenye kuhakikisha kwamba vyombo vinakuwa viko safi, hiyo pia ilikuwa ni kazi yake. Akiwa anapeleka huduma kwa wateja, alifika mmoja kati ya wafanyakazi wenzie. Sesi, hebu nipatie chakula, manager anakuhitaji ofisini kwake. Sesi alijua kwamba ni Thomas huyo. Alimpatia dada huyo sahani na yeye akaongoza hadi ofisini kwa manager. Thomas alifika na kugonga. Ingia. Ilikuwa ni sauti ya Thomas kuashiria kwamba ingie, na Sesi aliingia. Naambiwa kwamba unaniita eh? Ndio sasa nimekuita muda si mrefu, nilikuwa napita nikapata taarifa kwamba kuna mmoja kati ya wateja amezimia kwenye chumba nambari 15. Nasikia kwamba ni wa kiume. Wewe unamfahamu? Ndio namfahamu, anaitwa Nixon. Ni huyu Nixon, siku ile kuna dada ambaye alianzisha vurugu hapa naye akaja kumchukua. Ndio ni yule yule. Anaendeleaje kwa sasa? Nadhani kwamba atakuwa anaendelea vizuri tu. Okay, ila kuna kitu hapa nahitaji kukuomba. Vipi leo tunaweza kutoka kwenda sehemu? Ni kwenu tena? Hapana, sio nyumbani kwetu, ni sehemu tu nyingine ambayo nataka tu niende mimi na wewe. Vipi utakubali? Kwa kweli sikujibu kwa sasa, ila nitakujibu tu baadaye, huenda nikawa niko busy tu na kazi. Haina shida. Mimi nasubiri tu jibu lako. Unaweza kwenda. Sesi aliinuka na kuondoka ofisini mule akiwa anatoka yule dada wa mapokezi akamuita Sesi. Sesi, naona yule kaka wa chumba nambari 15 anahitaji kuonana na wewe. Amenipigia simu sasa hivi, anahitaji umpeleke chai asubuhi. Hiyo ni kazi yake Sesi kuwahudumia wateja. Sesi hakusita, alienda kuchukua chai moja kwa moja akaongoza kuelekea kwenye chumba hicho alipokuwepo Nixon. Sesi aligonga na kuingia. Nimesikia umeagiza chai eh? Ni kweli na asante sana. Kaa kwanza hapa, nahitaji kuongea na wewe. Sesi alikaa. Kwanza wewe umeshakunywa chai au ndo upo busy tuna kazi muda wote? Ah, nimeshakunywa tayari. Kama hujanywa unaweza tu kula na mimi hapa. Waliendelea kuongea na simu ya Sesi inakalika kuita, na alikuwa ni mama yake huyo Nixon. Mamako anapiga. Sawa, pokea na umsikilize. Sesi baada ya kupokea. Halo, kweli nakushukuru sana. Tayari nimeshaongea na kijana wangu na ananiambia kwamba anaendelea vizuri na yupo salama tu. Kweli umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Nilikuwa nakuona kwamba hauna maana, kumbe wewe ni binti ambaye unajitambua sana. Nakushukuru sana mama. Huko Sesi akiwa anaweka loudspeaker Nixon asikie na yeye. Nahitaji kujua, je, umeshapata kazi sehemu yoyote, na kama hujapata niambie kwamba nipo tayari kabisa kukupatia kazi muda wote ule. Nasikitika kweli, ila kama utakuwa na shida yoyote ile wewe niambie tu na nitakusaidia eh. Asante mama.
Haya, siku njema. Sesi alikata simu kwa Kiingereza na Nixon ambaye muda huo alikuwa anakunywa chai. Kweli ni mama yangu ambaye unaongea naye hivi? Kama kweli mama yangu kwa sasa hivi anaonesha kukujali na kukuthamini, mimi kwangu ni faraja kubwa sana, kwa sababu jambo kama nilikuwa nikilihitaji kwa muda sana. Sasa wakiendelea kuongea, turudi kule kwa Thomas. Muda huo alionekanika kutoka kwenye ofisi yake na moja kwa moja hadi pale kwa Stella. Naelekea chumba namba 15 kujua hali ya mteja. Thomas alipanda ngazi na kuelekea kwenye kile chumba alipo Nixon. Alifika na kuanza kugonga. Mle ndani Sesi na Nixon walisikia ile hodi na Sesi ndio ambaye aliinuka na kwenda kufungua mlango, maana kwa Nixon alikuwa kidogo mgonjwa. Sesi baada ya kufungua na kukutana na Thomas, Thomas alijiuliza Sesi kaja kufanya nini? Ah, kumbe upo huku? Ya, nilimletea chai. Sawa. Thomas alisogea hadi pale kitandani alipo Nixon. Unaendeleaje kwa sasa? Ah, hali yangu ni nzuri, namshukuru Mungu. Ah, ni wajibu mimi kujali hali yako kwa sababu hali kama ile ilitokea kwenye hoteli yangu, hivyo lazima nije kujulia hali. Sesi, unaweza kutupisha mara moja niongee na Nixon? Ah, sawa, haina shida. Sesi alifungua mlango na kutoka mle chumbani, ila hakuondoka, alijibanza tu pale mlangoni ili kusikiliza kwa umakini yale maongezi. Mle ndani sasa wakabaki Thomas pamoja na Nixon. Naomba nikuulize kitu Nixon. Niulize tu. Hivyo dada ambaye ulikuja naye siku ile kwenye hoteli yangu mpaka akaanzisha vurugu na mfanyakazi wangu Sesi, nani yako yule? Ah, sina mahusiano yote na yeye, zaidi tu ya ukaribu wa wazazi wangu tu na wazazi wake. Okay, ila mbona ulisema kwamba ni mpenzi wako yule? Naona ilikuwa ni mistake kidogo tu kutokana na hali yangu na kuna mambo fulani vilikuwa nimefanyiwa. Mambo gani hayo? Ni kuhusu familia yangu. Mzungu alikuwa ameniwekea dawa ambayo ilinifanya mimi kumsahau kabisa mwanamke wangu. Mwanamke wako yupi? Huyu Sesi hapa. Kumbe kwa hiyo wewe kumpenda Paulina ilikuwa ni mistake sio? Lakini hauna hisia naye kabisa? Ndio, ila kwa nini unaniuliza yote? Nina maana yangu na ninahitaji nikuambie kwamba Sesi kwa sasa hivi amepata mwanaume mwingine na ndio mimi hapa. Nadhani nimeshamtambulisha mpaka wazazi wangu. Nadhani kwamba italeta picha ambayo endapo kama nikienda kuambia wazazi wangu kwamba yule mwanamke sipo naye tena. Da, mimi naona kama hivi unanitania bro. Ila sidhani kama sisi naweza kufanya kitu kama hicho wakati najua kabisa mimi nipo. Japo nilikuwa nimemsahau lakini bado ninaye. Tuongee kianaume zaidi. Wewe baki na Paulina wako tu na mimi niachie Sesi. Mambo yaishe. Ah, mimi siwezi kufanya hivyo kabisa yani. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Yaani nimeshapitia mengi sana na Sesi na siwezi kabisa kukuachia bro. Na mimi utanishauri vipi niachane naye na ndo tayari na mimi utanishauri vipi niachane naye na ndo tayari nimeshaiambia familia yangu kwamba yule dada niko naye. Afu tena niwaambie kwamba sipo naye tena. Kwa kweli siwezi kujua ni kushauri nini, ila tu kama ukitumia busara na ukawaeleza tu vizuri wazazi wako, na imani kwamba watakuelewa tu. Na vipi kuhusu moyo wangu, utaushauri vipi? Mimi naweza kushauri moyo wangu kwamba umpende tu Paulina. Ni jambo lisilowezekana kijana mwenzangu. Please naomba tu hii mada ishie hapa. Hali yangu sio nzuri kwa sasa na naomba tu nipumzike. Haina shida, wewe pumzika. Ila usijali utapoa tu. Okay, naomba mimi nipatie tu hayo masahani nitoke nayo. Hakikisha kwamba unakunywa dawa ili hali yako izidi kuimarika zaidi. Okay, kwa heri. Yaani kwa maongezi yale ni shida tupu. Yaani kule nje Sesi baada ya kusikia Thomas anatoka akaondoka haraka sana pale mlangoni na kwenda kujibaza pembeni. Thomas alitoka bila hata kumuona Sesi. Kwa Sesi yale mazungumzo yale yalimstaajabisha sana kuelewa afanye nini. Na moja kwa moja akaelekea kwenye chumba chake tu akiwa anachukua simu na kumpigia dada yake Serena. Halo Sesi. Serena, leo nitakuja kulala huko kwako. Sawa, wewe njoo tu. Unakuja saa ngapi? Nikimaliza kazi zangu tunakuja huko. Nitalala kabisa huko huko. Sawa, wewe njoo tu. Sesi alikata simu na aliona kwa leo aende kwa dada yake tu akalale huko huko. Kama ni kumueleza matatizo yake basi amueleze. Alitoka chumbani humo na kwenda kuendelea na kazi zake. Na kule kwa Nixon naye baada ya kumwomba Thomas aondoke alibaki peke yake tu pale kitandani. Alichukua simu yake na kumpigia rafiki yake Steve simu. Halo Nixon. Steve, unaweza kuja kunichukua? Nipo huko hoteli ya Sinza hapa. Naomba uje kunichukua muda huu ila usije na gari lako, tutaondoka na gari langu mimi. Kuna tatizo kwani? Hamna tatizo, ila fika tu sasa hivi, nahitaji kuondoka tu kwenye hoteli. Siwezi kabisa kuendesha gari, ndo maana nataka wewe uje. Poa poa, nakuja rafiki yangu sasa hivi yani. Nixon tayari alikuwa ameshabadilisha maamuzi ya kukaa hapo. Hatimaye baada ya muda alionekana kufika Steve ndani ya ile hoteli na moja kwa moja alifika mapokezi na kuulizia chumba nambari 15. Baada ya kuelekezwa alienda na kufika na kumkuta Nixon pale kitandani. Du, mbona umepoza hivyo, unaumwa nini? Unajua kwamba nashangaa sana kukuona kwamba uko kitandani. Ni mambo ya kawaida tu, ila nitakuweza kushafika nyumbani kwako. Sawa, ngoja basi nikusaidie kuinuka. Steve ambaye ni rafiki yake Nixon alimuinua kutoka pale kitandani, wakatoka wote kwenye kile chumba na kushuka ngazi.
Muda huo Sesi naye alionekana kupanda ngazi kuelekea kwenye chumba chake, anamwona Nixon anaondoka. Sesi, nimeona tu kwamba niondoke hapo hotelini, naenda kukaa kwa rafiki yangu. Na kama utakuja kunitembelea kule nitafurahi sana. Nitakaa kule hadi hali yangu itakapokuwa imekuwa sawa, ndio nitakaporudi nyumbani na kazi zangu zitaendelea kuzifanya tu. Steve, twende zetu. Nixon hakutaka kuongea zaidi na waliondoka kwenye hiyo hoteli. Sesi naye alizidi kupanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Hatimaye masaa yalizidi kwenda, ikiwa ni kwenye saa 1 tayari Sesi alikuwa amemaliza kazi zake za siku hiyo. Akiwa anatoka bafuni kuna message iliingia kwenye simu yake na alikuwa ni Thomas. Sesi, kwa leo naomba tusiende kule ambako nilipokuambia asubuhi. Kuna mambo yameingiliana hapa kati, hivyo tutafanya siku nyingine. Sesi baada ya kusoma message ile aliweka simu pembeni na kuvaa nguo. Alichukua pochi na kutoka kwenye chumba hicho na moja kwa moja alielekea kwenye paki za bajaji na kupanda. Bajaji ile ilimfikisha siku kwenye ile guest anapokaa dada yake kwa sasa, na moja kwa moja alisonga kilipo chumba cha dada yake. Selina alisikia hodi, alienda kufungua na kukutana ni Sesi. Karibu, kumbe umeshafika. Ndio, kweli unalala kwako. Kweli naona kabisa kwamba mawazo niliyokuwa nayo tu nije nijiliwaze tu kwa dada yangu. Kwanza hebu nikumbatie mara moja, maana wewe ndo dada yangu tu. Naamini kabisa kwamba nitakayokueleza utanishauri vizuri. Sasa wakiendelea tu kuongea, simu ya Selina iliita. Alikuwa ni Nelson. Selina hakusita, alipokea. Hello. Nahitaji kuja huko ulipo Selina, vipi itawezekana? Hapana, nipo na mdogo wangu kwa leo. Da, haya bwana, najua ni mapenzi ya ndugu hayo. Selina alikata simu. Mbona umemkatalia? Siwezi kukuambia kwamba uondoke kwa sababu eti amekuja tu kunitembelea. Leo nina furaha sana ya kuwa na wewe. Tena tuweze kuongea mengi tu na kushauriana mengi. Wote walifurahi sana, mtu na dada yake. Basi wakiwa kwenye kile chumba, hayaniambia sasa Sesi, kuna tatizo gani ambalo maana ulinipigia simu ukasema kwamba kuna kitu? Ni kweli dadangu. Amini kwa sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana. Nipo njia ambayo sijui hata ni njia gani ambayo nielekee. Niambie tatizo ni nini? Sielewi ni yupi nimchague. Yaani upande mmoja kuna Nixon na mwingine kuna Thomas. Na wote wanaonyesha kunijali sana. Ila mimi ni mtoto wa kike eti. Nawezaje kuwa na wanaume wawili? Kwanza ipendezi kabisa dadangu. Nijike mahusiano na watu wawili, siwezi kabisa mimi. Amini sisi kwamba umejiingiza kwenye mtihani mkubwa sana. Ni mzigo mkubwa sana, ila tu kwa kushauri mimi ni bora tu uwe makini na hao watu. Huwezi kujua kwamba huenda kati yao mmoja akawa ana kasoro yake, au wote wakawa na kasoro tu, au wote wakawa hawana kasoro. Cha msingi ni wewe tu kuwa makini sana tena sana tu. Usije kukubali kulala na hao wanaume, yani wawili. Amini kabisa kwamba utajiharibia kabisa yani. Endapo utafanya hivyo na kila mtu akija kujua kwamba umelala na mwingine, watakukimbia kabisa. Kwanza wewe bado una usichana wako tu, hivyo ni kuombe tu kwamba uendelee kuutunza usichana wako mpaka siku Mungu atakapokuonesha yupi mwanaume sahihi kabisa kati ya hao. Na kama hujapangiwa hao, huenda akatokea mwanaume mwingine kabisa. Cha msingi ni wewe tu kuwa makini sana. Usikubali kulala nao nakwambia. Ukiangalia kwamba wapo wawili, jaribu tu kuwasoma hivyo hivyo, na mwisho wa siku utakuja kujua nani sahihi kwako. Nadhani umenielewa eh? Nimekuelewa vya kutosha dada, na nitafuata hicho ulichoniambia. Sawa, twende kwanza tukanunue chakula na mambo mengine afu yafuate, au sio? Turudi kwa Thomas, naye alionekanika kufika nyumbani kwao. Siku hiyo haikuwa ni mwenye furaha kabisa yani. Akiwa amekaa na wazazi wake na kwa Grace alikuwa hayupo siku hiyo hapo nyumbani. Kijana wangu, vipi hotelini huko, mambo yanaendaje? Aliongea babake kumuuliza Thomas. Yapo vizuri, tunashukuru kazi kwamba inaenda vizuri. Haya kijana wangu, eh? Yule binti naye anaendeleaje? Hajambo? Hajambo mama. Waliongea mengi na Thomas aliwaaga na kuelekea zake chumbani. Kule kwa Nixon naye kwa sasa ameamua kwenda kukaa kwa rafiki yake Steve. Da, yani sielewi kabisa sasa, sijui hata nifanye nini. Kivipi tena Nixon? Kushare mwanamke na mwanaume mwenzangu? Yaani mimi naona kabisa kwamba ilete picha nzuri kabisa yani. Kwanza nashangaa sana Nixon, wewe kwa nini sasa usiachane na yule mwanamke? Naanzaje kufanya hivyo Steve? Kwanza ni jambo gumu sana kwangu aise. Wakiendelea kuongea, simu ya Nixon ilianza kuita na alikuwa ni Pauline. Nixon hakutaka kabisa kupokea, ila aliona kwamba isiwe kesi, alipokea. Halo, mambo Nixon. Poa tu. Niambie unaendeleaje kwa sasa? Niko poa tu, niambie. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupokea simu yangu, na vipi tunaweza kesho kuonana na mazungumzo na wewe? Ongea tu kwenye simu, kwani kuna ulazima wa kuonana? Naona ni jambo zuri kuonana. Please sana usinikatalie. Muda huo rafiki yake Steve akiwa pembeni alimkonyeza Nixon kwa kwamba kubali. Sawa, ila mimi siwezi kutoka, nitakuelekeza ni wapi nilipo ili uweze kufika. Baada ya maongezi hayo, Nixon alikata simu. Da, udada anaonyesha kukupenda sana aisee. Mimi sina hata hisia yoyote na yeye yani.
Ila sijaona sababu ya wewe kuweza kumkataa yule dada. Mbona ni mzuri tu, mpende yeye tu afu achane kabisa kushindana na yule kaka. Hujui tu rafiki yangu Steve. Mimi namhitaji Sesi. Waliendelea kuongea tu na hatukirudi kule kwa kina Nelson. Muda huo alionekanika kurudi kwao baada ya Serena kumwambia kwamba hawezi kabisa kuwa naye kwa usiku wa leo kwa sababu yupo na mdogo wake Sesi. Nelson alifika hadi ndani ikiwa tayari saa 2 na mama yake alikuwa yuko pale sebuleni anaangalia taarifa ya habari. Shikamoo mama, aliamkia Nelson kwa mama yake. Marhaba, afadhali umekuja kijana wangu. Unajua nampigia simu mdogo wako Vero lakini simu yake haipatikani kabisa. Yaani mpaka muda huu sasa hivi usiku hajarudi nyumbani. Kwani alikuwa kwamba anaenda wapi? Aliniambia kwamba anaelekea kwa rafiki yake, sasa wamesoma naye wote form 6 wakamaliza wote. Sasa mbona mpaka muda huu hajarudi? Mwenyewe sielewi kabisa na simu yake hata haipatikani. Nelson naye alijaribu kumpigia na kweli simu ilikuwa haipatikani. Wakati huo Vero alionekanika yupo kwenye nyumba fulani akiongea na mtu. Sikiliza Richard, kweli mpaka muda huu unashindwa kabisa kurudi nyumbani. Naogopa sana kwa maana mama akija kujua hili jambo. Ila mimi sikutegemea kama kufanya kwetu mapenzi mwisho wa siku ungeweza kuniambia kwamba una mimba. Unadhani kwamba mimi hiyo mimba nitaipeleka wapi Vero? Mimi mwenyewe hapa bado ni mwanafunzi na natarajia kwenda chuo kikuu tu, sasa sipo tayari kabisa kuitwa baba. Ujue kwamba unanichanganya Richard. Usinichanganye kabisa. Hivi unajua kwamba nimeumia kiasi gani? Ina maana kwamba umesahau tangu tupo shule ulikuwa unanitaka tu kimapenzi na mwisho wa siku kalala na mimi, na sio tu mara moja, ni mara nyingi sana. Wewe unalalamika kwamba itakuwa unatarajia kwenda chuo, mimi kwa hiyo nisiendelee na masomo. Naomba tu Richard, hebu fanya kitu tu hii mimba nisiwe nayo kabisa. Unataka mimi nifanye nini labda Vero? Unataka nifanye nini? Nisikilize kwa umakini. Mimi sipo tayari kabisa kukubali hiyo mimba. Bado nina mambo mengi kichwani mwangu yani. Wewe kwa nini sasa usitumie tu akili ya kuweza kuangalia siku zako tu za hatari ni zipi na salama ni zipi? Ni uzembe wako mwenyewe. Please naomba tu uondoke kabla mama na baba hawajafika hapa nyumbani. Maana umekuja na kila mtu hayupo. Naomba tu uende na usijaribu kunipigia simu. Najiandaa na masomo na sijiandai kuitwa baba mimi hapa. Usinipe mzigo ambao mimi kabisa siwezi kujitwika. Ni kweli nilikuwa nakupenda lakini sikupanga kabisa kuwa na mtoto. Richard, mbona una huruma kabisa wewe? Yaani kweli siamini kabisa kama ndo wewe. Amini kwamba najuta kabisa kufanya ujinga kama una wewe. Kweli nimeamini kabisa kwamba mshika mwili mmoja umponyoka. Kweli na elimu yangu kweli na kufaulu kwangu kote huku leo hii nabaki kulea mimba. Halafu wewe baba huyu mtoto uendelee na masomo. Mimi elimu yangu ndo inaishia kati. Siwezi kubali Richard. Utalipa kwa hili nakwambia. Unadhani kwamba mimi hii mimba nitaipeleka wapi? Nitaiambia nini familia yangu mimi? Kaka yangu anayeniamini kabisa na kunijali leo hii naenda kumwambia kwamba nina mimba. Atanifikiriaje mimi? Ni kwamba sikufuata elimu, nilifuata wanaume, si ndio? Unaambiwa Vero alimwaga machozi. Utanisamehe sana tu Vero, lakini mimi sipo tayari kabisa. Mimi pia ni mwanafunzi kama wewe tu. Shika hii hapa shilingi 20,000 kama msaada kwangu. Anzia mahitaji ya mtoto, lakini mimi nimeshakana kabisa kwa mtoto sio wangu. Wewe ni mshenzi eh? Sijawahi kuona Richard. Yaani sihitaji kabisa miera yako. Vero alimtupia Richard hela hiyo kwenye uso kisha akaondoka zake. Akiwa barabarani ndipo alipochukua simu yake na kuiwasha, maana alikuwa ameizima ili familia yake wasimtafute. Baada ya kuiwasha moja kwa moja alitafuta namba ya Serena, maana aliona kwa sasa atakuwa ndo mshauri wake mkubwa. Serena muda huo akiwa yuko na Sesi wanaongea, simu yake ilianza kuita. Serena kuangalia aliyekuwa anampigia alikuta ni Vero. Kwa furaha sana akapokea, lakini baada ya kupokea anasikia Vero alikuwa analia kwenye simu. Vero, shida nini tena? Mbona unalia tu? Nyamaza kwanza ndipo uniambie nini tatizo. Serena dadangu, amini kabisa mimi naogopa sana. Naogopa kabisa kurudi nyumbani, ila tu niahidi kwamba hutamwambia Nelson kwa nitakachokuambia eh. Na kuahidi Vero. Niambie tu una shida gani labda? Tangu juzi nilikuwa najisikia tofauti sana. Hata mabadiliko yangu tu ya mwili niliona kabisa kwamba ni ishara mbaya hii. Asa asubuhi niliamka na kutapika sana, mara kizunguzungu. Nikajiuliza sana. Sasa sikutaka kumuuliza mama, nikaingia tu mtandaoni kutaka kujua zaidi. Ila sikuridhika tu na maelezo ya mtandaoni, nikamwaga mama kwamba naenda kwa rafiki yangu kumsalimia. Baada ya kuondoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa kina Richard, kaka ambaye tumemaliza wote shule. Na nilikuwa na mahusiano naye tu na nilimueleza hali halisi ya kuumwa kwangu. Yeye akapata mashaka na huenda kwamba nikawa na mimba. Akaenda kuchukua kipimo, maana nyumbani kwao wana duka la dawa. Kweli bwana, nilipopima kwa kutumia mkojo nikagundua kwamba nina mimba. Asa huyo akaanza kukana kabisa eti kwamba hayupo tayari. Naumia sana eti. Ukiangalia kwamba nipo katika taratibu za kwenda chuo, unadhani kwamba itakuwaje kama kaka akiweza kusikia hili swala?
Naogopa sana, sikutegemea eti kama ningebeba mimba mimi. Kweli najuta kabisa yani. Nisaidie Serena, nisaidie mimi nifanye nini? Serena kwanza alishangaa sana kwa yale maelezo, sijui hata amshauri nini. Mbona huu ni mtihani sana Vero? Huyo mwanaume sasa anasemaje mwenyewe? Yaani hataki hata kusikia hili jambo. Anasema kabisa eti kwamba hahusiki kabisa na hii mimba kwa sasa hivi, anajipanga tu kusoma na sio kuitwa baba. Wewe uko wapi kwa sasa hivi? Nipo barabarani. Sitamani kabisa kwenda nyumbani maana naogopa sana. Sikiliza Vero, kwanza rudi nyumbani. Naona kaka na mamako watakuwa na wasiwasi sana juu yako. Ukifika nyumbani, nipigie tuongee vizuri. Tafuta hata kama ni bajaji hivi kupeleka nyumbani kwa usiku, unazidi sana kuwapa familia yako mashaka. Basi Vero alimuelewa Serena. Alikata simu na kuelekea paki za bajaji. Alichukua bajaji na moja kwa moja safari yako ilianza. Kule kwa kaka Nelson alizidi kupatwa na mashaka mpaka sasa hivi Vero hajafika nyumbani. Alitoka kabisa nje ya geti na kuanza kuangaza huku na kule kama angemuona anatokeza, lakini hakumuona. Alikaa sana hapo nje bila Vero kutokeza. Sasa akiwa anarudi ndani alisikia mlio wa bajaji na mwanga ukiwa unaelekezea kwenye nyumba yao. Nelson aligeuka na kuangalia na kweli alishuka Vero huku akiwa anampatia dereva yule nauli yake. Vero kwa mbele alimwona kaka yake Nelson akiwa amesimama pale kwa mlangoni. Kaka, mbona umesimama hapa nje? Mbona tupa wasiwasi sana Vero? Yaani umetoka wapi muda huu? Mama ameniambia kwamba ulienda kwa rafiki yako, huyo rafiki yako hajui kama ni usiku sasa hivi. Samahani kaka, ila rafiki yangu kidogo ana matatizo, mamake ni mgonjwa sana, hivyo nilikuwa naye tu hospitali. Mamake amelazwa. Kama unavyoongea ni kweli sawa. Ila mbona simu yako sasa kila nikipiga inakuwa haipatikani? Simu yangu ilizima chaji na ndio maana ukaona kwamba sipatikani. Nilipoiweka chaji sikuwa nimeiwasha kabisa. Da, ila hebu kuwa makini sana mdogo wangu. Wewe ni mtoto wa kike, hupaswi kabisa kuwa nje nyumbani usiku kama huu. Hakikisha kwamba unakuwa uko ndani saa 1 usiku. Haya, niambie kuhusu chuo, unaenda lini? Nadhani wiki ijayo tu, nimeshapangiwa mkoani. Sawa, ila nitafanya utaratibu uhamie chuo cha hapa hapa Dar es Salaam. Chuo chochote kile lakini cha hapa hapa Dar es Salaam. Naomba soma sana, usilete mchezo kwenye masomo. Mimi nakuamini sana na natumai kwamba hutaniangusha kabisa kaka yako. Sawa kaka, sijui sasa ungeniacha niende tu ndani maana nimechoka sana. Vero aliingia ndani haraka sana. Alijua fika kwamba ameshamdanganya kaka yake. Kwa sasa ana mimba na sijui itakuwaje, na siku sio nyingi anaenda chuo. Vero alifika hadi ndani, muda huo kichefuchefu kikiwa kimemjia. Alikimbilia chooni na kutapika, baada ya muda akarudi. Kwa hali yake ya sasa inampa mawazo sana. Alikaa kitandani hapo na kuanza kulia sana, na mara simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni Serena. Vero alipokea. Hello Serena. Umefika nyumbani? Ndio nimefika, ila najisikia aibu sana kumdanganya kakaangu. Yaani jinsi anavyoniamini sijui atakuwaje kama akija kujua ukweli. Kiukweli naona kabisa kwamba hata nisiendelee tu kubaki katika hii nyumba. Nitagundulika mimi Serena, naogopa sana eti. Na kuomba Vero usije ukachukua maamuzi mabaya hiyo mimba eh. Na kuomba sana yani Vero. Amini kabisa kwamba utajua kusababisha matatizo makubwa sana. Unadhani kwamba mimi nifanyaje sasa? Hii mimba inaniogopesha sana Serena. Hata kama nikiendelea kukaa nayo tu mimba itakuja kuwa kubwa na nitajulikana tu. Ni sawa, lakini naomba hiyo mimba usije ukaitoa. Unaweza hata kusababisha tu kifo chako mwenyewe, au kama unaona kwamba hauwezi, mwambie tu kakako na mamako pia. Mungu wangu. Naona kabisa kama nakifuata kifo eti. Yaani kaka atakasirika sana eti. Ataumia sana. Naomba tu Selina usije kumwambia nipo chini ya miguu yako, usimwambie tafadhali. Mimi sitamwambia na kuahidi kabisa. Nitashukuru sana. Ila Vero, naomba usije kuchukua maamuzi mabaya Basi baada ya maongezi marefu Serena alikata simu. Huyo ni mdogo wake Nelson? Ndio, ni Vero. Naona Kapembe kale nasoma naye. Hao ni madhara kabisa ya kuwa na mahusiano wakati wewe ni mwanafunzi na upo shule. Hujui kabisa kilichokupeleka kule. Namuonea sana huruma Vero. Kaka yake anavyomjali vile sijui itakuwaje yani. Lakini Serena, ujue kama siku Nelson akija kujua kuwa na wewe ulikuwa unajua kama mdogo wake alikuwa na mimba na wewe ukamficha, si atachukia sana. Mimi siwezi kuvunja ahadi ambayo nimeshamwekea Vero. Siwezi kumwambia Nelson kwa ukweli. Kama atakuja kujua atajua tu mwenyewe. Basi waliendelea kuongea. Na tukirudi kule kwa Pauline, muda huo alionekanika kufika nyumbani kwao. Akiwa anaingia ndani alikutana na mdogo wake wa kiume. Huwezi kuamini alikuwa ni yule Richard, kaka aliyempa ujauzito Vero, mdogo wake Nelson. Kumbe Pauline na Richard walikuwa ni familia moja, baba na mama mmoja. Sister, umerudi? Ndio mdogo wangu. Kwanza wazazi wamesharudi? Ndio wamerudi, ila na maongezi kidogo na wewe.
Naomba tuongelee tu pale nje, sitaki kabisa wazee wasikie haya mazungumzo. Hayo mazungumzo ni asiri sana. Haya, twende tu tukaongee, si unajua tena dada yako ndo nimerudi hivyo. Nataka nikabadili nguo kwanza. Basi walitoka Pauline na Richard nje kama walikuwa kwenye msingi na kukaa. Haya, niambie sasa. Unajua sister, nimeona jambo hili nikushirikishe na wewe. Yaani hapa nilipo nina msala mkubwa sana. Msala? Wa nini tena? Nenda kwenye point moja kwa moja bwana. Okay, kuna msichana hapa nilikuwa na mahusiano naye tukiwa tuko huko advance mkoani. Na kweli nilikuwa nampenda tu ile mbaya yani. Na katika mahusiano yetu niliweza kulala naye kimapenzi. Tulikuwa na mazoea ya kuweza kufanya hivyo kwa muda mrefu sana, na mahusiano yetu hakuna ambaye alikuwa anajua, alikuwa anajua pale shuleni. Tukamaliza advance, si unajua tena kwamba yale ni mapenzi ya shule. Hata hivyo baada ya kurudi nyumbani tulikuwa tunaonana tu sana tena sana tu. Sasa jana kanifuata hapa kuja kunipa habari nzito kweli kweli yani. Anadai kwamba ana mimba yangu. Da. Sasa mimi nimeshangaa sana yani, sikutarajia kabisa kuitwa baba. Ataniambiaje kwamba na mimba yangu? Wewe mdogo wangu, aisee una matatizo makubwa sana. Ila nikuulize kitu. Hivi kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unamuingilia dada wa watu, ulikuwa hujui kama mwisho wa siku atakwambia na nini? Kwanza unakuja na mahusiano na mwanafunzi mwenzio tena mpaka unalala naye kabisa, na pia kama ulikuwa humpendi, mbona sasa umekubali kuwa naye? Inaonyesha kabisa kwamba mdogo wangu wewe ndio mkosaji. Huyo dada ulikuwa unamchezea tu kupoteza naye muda, si ndio? Hamna sister, mimi nilikuwa nampenda kweli, lakini swala la mimba mimi sipo tayari kabisa kwa sasa. Siwezi kuitwa baba mimi. Kwanza najiandaa kwenda chuo. Na ile mimba unadhani kwamba ataipeleka wapi? Unadhani kwamba huko kwao alipo atajibu nini familia yake? Wewe kwanza kwa nini usina mapenzi tu wakati ukiwa uko shule wewe? Mapenzi ya kudanganyana hayo. Unaona matokeo yake sasa. Nadhani kwamba unamjua vizuri baba. Yaani kama akisikia hili kwamba umempa binti wa watu mimba, amini na hata chuo kwenyewe huendi na utaishia tu kutangatanga. Usiombe azidi tu kukasirika. Atakufukuza kabisa humu ndani. Shauri yako nakwambia. Sasa sister, mimi najua kwamba utanishauri na kunipa moyo kwamba ndo kwanza unanikandamiza. Mimi sijakukandamiza mdogo wangu. Ila tambua kwamba umeshaharibu maisha ya dada wa watu. Kwanza umefanya kosa kubwa sana ukataa ile mimba. Na unajua fika kabisa kwamba ni yako. Kwani mlikuwa mnaharakia nini labda? Mngesubiri mtu amalize shule tu mfike chuo, Kazi muwe nazo, watoto wanafuata, lakini eti mnafanya mapenzi tu ndio advance. Yaani advance? Kamwombe msamaha dada wa watu. Na kukushauri tu mdogo wangu, usije ukamshauri dada wa watu kunywa madonge eti kutoa mimba. Na kuambia kabisa utaiona jela ile inakuchungulia. Yaani kama dada wa watu akipoteza maisha usije ukajaribu. Sasa kabla hujafutwa na familia yake, Maana lazima tu huko utatajwa tu kama ni wewe ndio baba yule mtoto. Nenda haraka sana ukamwombe msamaha, ujue kwamba unafanya nini kuhusu hilo. Mimi nenda zangu ndani. Ila sister, naomba usiwaambie wazee kuhusu hili. Nitakosa kusoma mimi. Mimi siwaambii. Ila nakusikitikia sana. Haya, mimi nipo ndani. Paulina akaingia zake ndani. Hatimaye masaa yalizidi kwenda. Asubuhi na mapema kule guest walipo Sesi na Serena. Sesi aliamka na kuingia bafuni, alikoga kisha akatoka. Da Serena, mimi naona kabisa kwamba nikuache naenda kazini. Haya, ufike salama. Hakikisha kwamba unanijulisha ili na mimi kama nijiandae kuelekea kibaruni kwangu. Sesi moja kwa moja alitoka ndani ya ile guest sasa akiwa anatoka na shangaa kumwona Thomas amekuja na gari lake. Thomas, ni wewe kweli? Da, ni mimi. Jana nilikuona ukiwa unamwaga Stella pale mapokezi kuwa unaenda kulala kwa dada yako, nikasema kwamba hii asubuhi nije nikuchukue. Umeamkaje lakini? Ah, nashukuru sijambo. Okay, tunaweza kuondoka sasa kuelekea kazini. Sasa na Thomas waliingia ndani ya gari na kuondoka wakiwa njiani, wakaanza kuongea. Jana niliona SMS yako kwamba umegairi kwenda na mimi, uliniambia kwamba kuna sehemu ulikuwa unahitaji kunipeleka, mbona uligairi? Ni kweli niliona kwamba kwa siku ya jana haikuwa ni nzuri, pia kuna mambo ambayo yaliingiliana kidogo hapo kati na ndio maana nilikutumia message kwamba nimeahirisha. Sawa, nimekuelewa. Ila nikuulize sasa, kweli kabisa unanipenda mimi au ndo bado unanichukulia tu kama manager Thomas? Kwa nini umeniuliza hivyo? Unajua mimi sipendi kabisa kushare na kijana mwenzangu tu mwanamke mmoja. Ukiangalia mimi nakupenda sana. Ni bora sisi ukaniambia tu kama kweli na nafasi ndani ya moyo wako ili nijue, kuliko mimi kuendelea kujipa tu matumaini lakini kumbe wewe wala hata una hisia na mimi. Nikiangalia sina mwanamke yote na wewe ndo ambaye nimekuchagua. Na ndo maana Nikapata nguvu kabisa hata kwenda kutambulisha kwa wazazi wangu. Hata mwenyewe ukitaka kwenda kunitambulisha kwenu, mimi nipo tayari muda wote ule. Ila sijawahi kabisa kuuliza unaishi wapi na familia yako iko wapi. Familia yangu haikai hapa Dar es Salaam. Naishi mkoani na familia yangu ipo huko mkoani. Okay, una wazazi wote wawili? Ndio, ninao wote wawili. Ni jambo zuri. Ila umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, si? Ndio, na nipo na dadangu Selina, ni pacha mwenzangu. Okay, lakini kwenu si unawasalimia? Ya, nawasalimia ndio. Basi nipo tayari kabisa unipeleke huko kwenu, wazazi wako wakanijue. Sina nia mbaya kabisa na wewe. Na ndio maana navumilia japo hujaniweka wazi sasa kama unanipenda. Sikati tamaa, bado naamini kabisa kwamba utakuja kuwa wangu tu, maana hata wazazi wangu pia nimeshawaambia tayari na wameniambia kwamba nikusalimia sana. Ujue jana walikuulizia. Waambie kwamba nimepokea salamu zao na pia nashukuru sana. Kwa mwendo ule walifika hotelini pale, na kule kwa Nixon naye alikuwa na rafiki yake Steve. Hivi Pauline ndo amesema kwamba anakuja leo muweze kuonana? Ndio, mimi siendi kokote kule, acha tu aje hapa hapa nyumbani kwako tu Steve. Si unaona kabisa hali yangu bado haijaimarika zaidi. Sawa, ila mimi nitaondoka zangu tu niwaachie nyumba wawili. Sasa unaenda wapi? Unadhani kwamba mimi nitafanya chochote kile na Pauline? Mimi namsikiliza anachotaka tu kuniambia, baada ya hapo mimi yeye aondoke zake tu. Sidhani mshikaji wangu ataanza kujiliza hapo kwa kuwa nakupenda tu na mimi wala sihitaji kabisa. Naondoka zangu. Lakini kwa ule uwazi tu mkubalie tu yule dada bwana. Hebu acha zako wewe. Mimi simpendi, sasa utalazimishaje bwana? Haya bwana, moyo wako ushaamua hivyo. Haya, tuache hao kule kwa kina Nelson, naye alionekana akitoka. Vero aliita Nelson. Abe kaka. Mimi natoka naenda kazini, na kuhusu uhamisho wa chuo naanza kufuatilia. Nataka ikifika tu wiki ijayo uanze chuo na nitakupigia kuambia ni chuo gani umepata, sawa eh? Sawa. Nelson alitoka akiwa na gari lake na tayari mlinzi wa geti alishafungua geti na kuna gari fulani vinalo lilikuwa linakuja tu kwenye hiyo nyumba yao. Nelson alipuuza na kuondoka. Sasa kuangalia kwenye site mila aliona kaka fulani hivyo akiwa anashuka na kuanza kugonga geti la kwao. Alishuka kwanza na kurudi pale kwao maana hakuwa amefika mbali. Kufika pale anakuta ni mkaka na alikuwa ni Richard. Yeye alikuwa hamfahamu lakini sisi ndo tunamjua. Oya wewe, we ni nani? Na mbona umegonga kwenye geti letu? Samahani bro, ila namuulizia Vero. Vero, we ni nani kwake? Kwa swali lilimfanya Richard kujiuliza, akajua kwamba huenda huyu akawa ni kakake na Vero. Mimi nimesoma naye pamoja kwa advance mkoani. Okay. Ila nahitaji kujua unamuulizia Vero kwa ajili gani? Nimekuja kumpa taarifa tu kwamba tuna msiba nyumbani na rafiki yake ambaye ni mdogo wangu mimi amefariki. Na kwa kuwa nilikuwa sina namba ya Vero, nimeona tu kwamba nije tu kumpa taarifa hii. Richard aliamua kudanganya ili asigundulike hana cha mdogo wala nini. Bado inaingia akilini Richard. Yaani mdogo wako ambaye ni rafiki yake na Vero naye alisoma naye? Ndio bro, na tumemaliza wote pamoja na mdogo wangu. Nelson muda huo alichukua simu yake na kumpigia Vero muda huo huo akiwa yupo ndani. Halo kaka, hebu toka nje mara moja. Vero baada ya kuambiwa vile alitoka ndani kuelekea nje. Unaambiwa alipigwa na butwa baada ya kumwona Richard nyumbani hapo. Akajua tayari Richard kasema ukweli kuwa na mahusiano na yeye ni mjamzito. Alibaki kumwangalia Richard maana ni kama vile alikuwa amekuja kumsababishia matatizo. Ukiangalia tayari alishaikana ile mimba. Abe kaka, wewe kijana unamfahamu? Ndio kaka. Nani yako? Ni mwanafunzi mwenzangu, tulisoma wote advance huko mkoani. Je, unamjua ndugu yake ambaye mlisoma wote? Ndugu yake yupi huyo? Kwa mshangao Vero kauliza. Ina maana hujui kama ana ndugu yake? Kwa swali lile Vero akatumia akili yake, huenda Richard amedanganya na huenda hajasema kama ana mimba, maana kingefuata tu ni makofi kwake na huyo Richard pia. Ah, ndio namfahamu. Ana ndugu yake ndio. Akadanganya Vero. Unajua kama amefariki? Mungu wangu jamani, amefariki. Ila alikuwa anaumwa sana, maana ni juzi tu hapo nilikuwa nimeenda kumwona maskini rafiki yangu. Unaambiwa Vero alianza kuigiza kwa kudanganya kama alivyokuwa amedanganya Richard. Sasa wakaendelea kuongea tu, simu ya Nelson ilianza kuita na alipokea. Halo. Okay, nakuja sasa hivi ndo natoka hapa. Nelson alikata simu. Sasa Vero, acha mimi niwahi kazini. Na pia poleni kwa msiba, ila naomba kuwa makini sana kama utaenda msibani, hakikisha kwamba unarudi mapema eh. Sawa kaka. Nelson hapo kashadanganywa. Basi Nelson akaelekea kwenye gari lake na kuondoka, wakabaki Vero na huyo Richard, wakati huo mlinzi akiwa yuko zake ndani. Vero, nimekuja nahitaji kuongea na wewe.
huku akitaka kumshika mkono. We tena koma kabisa kunishika we kaka. Sijui hata unanielewa vizuri. Hivi niseme kwamba unataka kunisababishia matatizo, si ndio? Ulitaka nigundulike kwamba nina mimba, sio? Tena tuheshimiane kabisa Richard, sawa? Hapana Vero, amini kwamba nilifanya kosa kabisa kuikana hiyo mimba. Eti nilifanya kosa kukana hiyo mimba. Huku Vero akibana pua. Mwanaume huna aibu kabisa hata kidogo wewe. Amini kabisa kwamba nakuchukia maisha yangu yote. Umeshaniharibia maisha yangu wewe. Na kilichoniumiza zaidi ni kwamba kwa nini ukane kabisa hii mimba na unajua kabisa kwamba ni yako. Wewe ni mshenzi sana. Naomba uondoke. Kwanza najiuliza ni kitu gani hasa kilichokufanya mpaka ubadilishe maamuzi yako. Wewe si ulikana hii mimba? Tena kwa dharura kabisa unanipa shilingi 20,000 kuniambia eti nianze kuhudumia hiyo kumhudumia mtoto. Huna haya kabisa wewe mwanaume. Tena ondoka na usirudi tena hapa. Na sitokusamehe na kuambia. Yaani ulijifanya kunipenda kumbe muongo tu wewe. Umeshaniharibia kila kitu tu, ondoka. Sitaki kuona. Sawa Vero, umeongea yote lakini nisikilize na mimi. Mimi kiukweli nilikupenda na siwezi kabisa kupinga hili. Lakini sikuwa na mawazo ya wewe kubeba mimba. Nilijua kwamba utakuwa uko makini sana kwenye mambo haya. Mimi nimekubali kabisa kwamba kuwa baba huyo mtoto. Na nitahakikisha kwamba natoa huduma zote kama baba. Nahitaji mimi nikasome zaidi kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Unaweza mimi nitakuamini? Hebu nenda bwana, usidi kunitia hasira tu hapa na uongo wako. Hayo ni maneno ya kunitia moyo tu, lakini siwezi kabisa nikakuamini wewe. Hapa nilipo naficha hii mimba, lakini najiuliza tu ni mpaka lini nitaificha. Wewe nenda tu, acha kunidanganya na maongo yako wewe. Ina maana huniamini? Vero bila kujibu kitu aliingia ndani ya geti na kufunga mlango moja kwa moja mpaka ndani. Richard baada ya kuona Vero amegoma kumsikiliza aliamua kuingia ndani ya gari na kuondoka. Turudi kule kwa Sesi, naye akiwa hotelini akiwa anapeleka huduma kwa wateja, ghafla simu yake ilianza kuita. Sesi alichukua simu na kuangalia alikuwa anampigia, akakuta alikuwa ni mamake Nixon. Sesi hakusita kuipokea. Hello. Ujambo binti? Sijambo, shikamoo. Marahaba. Unajua kwamba sielewi kabisa kijana wangu bado ana hasira na mimi kwa kilichotokea. Kweli najitahidi sana kumpigia simu ila hata apokee simu yangu. Sielewi kabisa yani. Usijali mama, huenda ni hasira tu, lakini naona kabisa kwamba atakuja kukusamehe tu ipo siku. Ila sijajua yuko wapi kwa sasa hivi. Wewe alikwambia kwani? Ndio aliniambia kwamba anaenda kukaa kwa rafiki yake anaitwa Steve. Huyo Steve ninamjua, ni rafiki yake sana kijana wangu huyo. Naona kwa sasa ndio yupo huko. Sawa. Ila ningeomba kwamba uende ukaangalia hali yake, nataka tu nijue ana hali gani kwa sasa. Sawa, nitakupa taarifa kama nikifika huko. Haya binti, hakikisha kwamba unaniambia ili nisiwe tu na mawazo sana. Mama huyo alikata simu kwa Sesi, aliwaza sana huko anafikaje. Aliona achukue tu simu na kumpigia Nixon, ila simu yake iliita sana bila kupokelewa. Alipiga kama mara tatu lakini bado simu ilikuwa haipokelewi. Aliona aendelee na kazi na baadaye atajaribu kumpigia, huenda akawa yuko mbali na simu. Upande wa Pauline naye alionekana kufika kwenye nyumba fulani hivi. Baada ya muda alitoka Steve na kufungua geti. Mambo shem, karibu sana bwana ndani. Asante sana Steve. Nixon si yupo? Ndio, yupo, wewe pita tu. Ni kwamba Steve na Pauline wanajuana, na kwa Steve anapenda kweli Pauline awe ni mpenzi wa rafiki yake na sio Sesi, maana anagombaniwa. Basi Pauline aliingia ndani moja kwa moja mpaka sebuleni. Muda huo Nixon alikuwa amekaa tu pale sebuleni. Unaendaje kwa sasa Nixon? Nashukuru naona kwamba niko afadhali. Okay, jana umeniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi na kusikiliza. Okay, kwanza nafurahi kabisa kuona kwamba umerudi kwenye kumbukumbu. Nikikumbuka mwanzo ambapo ulikuwa umeshamsahau Sesi. Kweli ulionyesha kabisa kunipenda na kunijali, ila leo umeshaanza kabisa kunikataa Nixon. Kweli nakuhitaji sana na kupenda sana Nixon. Da, ni jambo gumu sana kwangu. Siwezi kwa sababu kabla hajamalizia kuongea, Pauline alimkatisha kwa kusogea karibu kabisa na Nixon na kuweka kidole chake kwenye mdomo wa Nixon akimtaka nyamaze. Naomba usiongee hivyo Nixon. Naumia sana unapokuwa unanitajia hilo jina. Nakumbuka ulipoteza kumbukumbu zako, ulinipenda sana. Ulinionyesha kunijali sana. Hata penzi lako tayari umeshanipatia na sasa kusahau. Tayari nimeshakupatia mwili wangu na ukauona. Amini kabisa kwamba nakuhitaji sana. Nielewe kweli yani. Unaambiwa kwa maneno yale na kulegeza kule sauti ya kimahaba kulimfanya Nixon kunywea kama Piriton. Na huo ndo udhaifu wake, yani Pauline amejua kweli kumteka Nixon kwa maneno tu. Nixon alibaki kimya kabisa mbele ya mtoto wa kike. Kweli ni shida. Asa kule nje Steve alikaa na hakuingia ndani. Kwa sisi muda huo alionekana kwenye bajaji akiwa anaongea na simu.
Halo mama, akimaanisha Nixon. Nadhani kwamba nimekaribia kwa rafiki yake Nixon hapa Steve. Ni mitaa hiyo hiyo, maana uliponipigia simu kuniambia kwamba hupajui, nimeona nikuelekeze nyumbani kwa rafiki yake tu napajua. Na ndio maana nimekuelekeza, naomba tu kaongea na kijana wangu tuna umsi sana kwamba arudi nyumbani, babake amesharudi tayari. Sawa mama, na mimi pia nahitaji nikamjulie hali. Basi Sesi alikata simu akiwa ameshafika nyumbani hapo kwa Steve. Kulikuwa na geti na Sesi alianza kugonga. Baada ya kugonga alitoka Steve kwa mshtuko sasa. Shemeji Sesi, ni wewe kweli? Habari yako Steve? Nzuri, ila tu umetusurprise mimi na rafiki yangu Nixon. Nilikuwa nampigia sana simu lakini hakupokea. Vipi? Si yupo ndani? Yuko ndani, karibu karibu sana. Sesi naye aliongoza moja kwa moja mpaka ndani. Kwa Steve hakutaka kabisa kuingia, maana kinachofuata huko ndani ni shida. Sesi kufika tu kwanza alisimama. Staili aliyokuta Pauli na Nixon haikuwa poa kabisa. Walikuwa hapo kwenye staili yao ya romance. Sesi hakutaka kurudi nyuma, alisogea hadi pale na kukaa kwenye kochi jingine. Samahani kwa kuingilia jamani. Ndipo Pauli na Nixon wakashtuka baada ya kumuona Sesi. Samahani tena kwa kuingilia. Kwa aibu kila mtu kimya. Bana, basi usikose sehemu ya 9 kujua Sesi alivaa moyo wa chuma na akaongea nini hapo. Lakini tunajua ni kwamba katumwa na mamake Nixon kuja kuangalia hali ya kijana wake, na akiweza basi amsi sana arudi nyumbani kwa sababu babake amerudi. Lakini Sesi amekuta hali kama hiyo. Ilikuwaje? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri kweli kweli, Wadada Mapacha Twin Sisters. Tukutane humo.